Yaani ulianzia wapi, ulichaguliwa ama ilitokea tu, au walikuona kwamba wewe ni ulikuwa labda shabiki mkubwa wa Simba mpaka wakaona, au ulikuwa mwanachama ambaye uko very active mpaka wakaamua waseme huyu atakuwa msemaji wetu? Tunaomba hapo tudadavulie.
Mi mshabiki sana wa Simba, lakini sikuwa mshabiki wa kujionyesha, yani wa kutafu nani, lakini wasemaji wa klabu huwa wanaajiriwa watu wanahabari, mara nyingi wanachukua wanahabari kama si mara zote.
Ah, okay.
Kwa hiyo na wao wakawa wanatafuta mwanahabari ambaye atakuwa msemaji wa klabu. Wakaona uongozi uliopita wa Evans Aveva, wakasema, wakaniomba nikafanya kazi hiyo, na kwa sababu mimi ni mwanachama wa Simba na nimefanya kazi kwenye media kwa miaka mingi, basi walivyoniambia tukakubaliana, basi nikaenda kufanya kazi. Ilitokea tu kwamba sio kwamba labda, na bahati nzuri uongozi ule uliopita chini ya Evans Aveva na kamati yake ya utendaji, watu walikuwa wananifahamu kwamba licha ya mwanahabari ni mwanachama na mshabiki wa Simba. Kwa hiyo ikawa rahisi kwao kuni approach, na kwa mapenzi yangu kwa klabu yangu siku sita nikaona na kweli kukuwa na vacuum kwenye eneo la usemaji kwenye klabu ya Simba, na nilikuwa naona kabisa nao uwezo wa kwenda kuziba hiyo nafasi, nikaridhia. Ndio radio tofauti tofauti, kuanzia Radio 1, Radio Uhuru, nimekuwa football commentator kwa miaka mingi kwenye TV mbalimbali Tanzania, nikienda kufanya kazi CCM kama katibu mwenezi na baadaye kuja kufanya kazi Simba. Yes.
Umeanza kufanya kazi Simba mwaka gani?
Sasa hivi nina miaka 5, maanake nimeanza 2015 March. Kwa hiyo nina miaka 5 kama na miezi 3.
Ah, umetisha. Ah, umetisha, umetisha.
Labda katika hivi vilabu vikubwa, labda mimi naweza nikawa ndo afisa habari niliyehudumu kwa muda mrefu zaidi. Mara nyingi maafisa habari wa vilabu ukikaa ni mwaka, umezidi sana miaka 2 wanakutimua. Lakini labda nadhani uongozi wa Simba na wanachama na washabiki wanaridhika na ninachokifanya, na ndio maana niko kwa muda mrefu, ingawa wakati mwingine inachosha kufanya kazi kwenye taasisi moja, hata kama inakuongezea umaarufu. Inshallah labda mwakani Mungu akipenda nitakuwa katika challenge nyingine labda, lakini kazi ya Simba ni nzuri kwa sababu
Inshallah. Ah, hapa na unaifanya vizuri haswa
na
kwenye comments hapa.
mimi siwezi kujisemea, watu ndo waseme, watu ndo waseme, mimi siwezi kusema kama nisema.
Mimi ndio nakwambia.